Yes. Welcome back. This is Chizzi Podcast hanging out with Rapture and K Mdogo Mdogo hapa. We are talking about the richest man in the world for like forever. He puts the bill in billionaire.
Mm. Mm.
Jamaa anaitwa Bill Gates, ushaimsikia?
Bill Gates nilianza kumsikia nikiwa mdogo mzee, nimetry kuwa kama yeye, nimezeeka karibu nimfikie miaka, bado sijai kuwa kama yeye.
Hey, he's been in the mind
As in Bill, Bill manzee, congratulations for being the richest forever.
forever. Forever.
Mm.
Hey, zipo tu congratulations.
Ama mdosi wanganaambiwaje? Si congratulations. Eh?
Sasa atasema nini?
Yeah, Bill Gates. Bill Gates.
Bill Gates, he's been summoned by a Netherlands court.
Mm.
Ni msee wa America.
Yeah.
He's been called by a Netherlands court. Ameambiwa aende kotini for lying, akidanganyana about the safety of COVID-19 vaccines. So inasemekana he was there pushing guys wadungwe hizi sindano za kusimamisha COVID, na those vaccines they are caused injuries and even death to human beings.
Mm.
So ameambiwa kuja ujitetee.
Wacha akajitetee.
Sasa maisha yake imefika hapo.
Wacha akajitetee.
Yeah.
Wacha aende ajitetee. Wacha aende ajitetee sababu time ya corona tulipitia mambo mingi sana. Tulipitia mambo mob sana. Mimi testing tu yenyewe mimi mzee.
Ilikuwa inaudhi, si ulikuwa na mtu anawekwa ka nini?
Mpaka hapa buda, nilishikwa mpaka mkono nini? Nilishikwa mkono manzee. Ai ai ai. Unajua nani, kuna manzi alikuwa mbele yangu.
Yeah.
Unajua pia mwenye ako mbele yako anakuwekanga uoga.
Si ndio?
Because alikuwa anashika hey, hey. So vile nilifika hapo kwa kiti nilijua this is death.
Na shout. Tunamalizwa saa hii.
So vile waliingiza nikasikia nikai na niko hey! Alafu huo msee.
Mtu alikuwa anasikia kama chozi hivi.
Alafu huo msee jo ni Mluya fulani. Wewe unaogopa nini? Kwani ni shindano? Weka mapua vizuri. Anga kaniingize hiyo stuff mpaka ndani. Unaogopa kitu gani wewe? Usikuwe kama mwanamke. Ai ai. So
Baba pelekwe dunia haina Waluhya ndio uishi kwa amani.
So by the time namaliza hiyo process, nikasikia tena kuna jab. Unajua iko inaitwa shindano.
It's a jab.
Unasikia, are you gonna take a jab? Nikasema no, I don't want.
La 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 la. Hey.
And then ukimalizana na jab, there was a booster.
Kwa booster ni ya kazi gani?
Booster ni ya kuboost the jab.
Ai!
Yeah? Boosting the jab. And then ukimalizana na hiyo booster, after a few days, unasikia another booster.
We. Ondoka na mask. Unarudi. Aje.
Yeah. So wase wa Netherlands, they have a point. Zilikuwa mingi sana hizo vaccines. Watu walidungwa.
Kulikuwa vitu, kulikuwa madawa za aina mob, I think.
Na Kenya nilisikia pia wase wana complain.
Na watu kwa mask.
Wanasema headaches, na kuna symptoms za magonjwa tofauti tofauti. Zenye zimetokana. Wase wengi wanasema, watu wengi walikuwa wanaojua wanasema mimi nilipata vaccine time ya COVID. Unajua kuna wase walikuwa wanalazimishwa kunini sababu ya job.
Si ndio. Ilikuwa inabidi.
Kuna makampuni zilikuwa zinakwambia lazima.
Yeah, you have to be vaccinated because una meet na wasee kwanza, watu wa service sana sana. Kama unafanya kwa restaurant ilikuwa lazima kwanza, sheria ilikuwa inasema kama unafanya kwa inaitwa hoteli, restaurant, na unaserve watu chakula, si lazima udungwe hiyo kitu bana.
Lazima. Yeah.
I think hata leo bado hiyo sheria iko.
Bado iko. Bado watu hudungwa.
I think si bado ugonjwa huko.
Ya COVID.
Na ukifanya service ukienda kwa place unapea watu chakula, si lazima udungwe hiyo sindano bana.
Ai. Ai, ai, mi kwanza first and foremost, mi shindano kutoka nikiwa mdogo.
Yeah. X.
Needle.
Out.
Needle.
Out.
Nilikuwa na phobia ya shindano. Hiyo kuingia kwa daktari anakuambia, sasa ile kitu iko, toa suruali. Mwambie, daktari.
But COVID ni mbaya bana, itamaliza watu.
Mimi nilikuwa naona hiyo statement mzee. Mimi nilikuwa nasema daktari hakuna dawa. Sababu nilitembea hospitali zingine nikasikia siku hizi si lazima udungwe sindano.
Unaanza kuongea kama ng'anga. Huyu daktari mujinga sana.
Unapata ni jamaa. Unapata ni jamaa anafanana kama Didi. Nimekuambia utoe suruali. Haya, acha mchezo.
Watu wachana na dini bana.
Unasikia lala hapo na uweke suruali chini. Ama nikuduke sindano ya kulala kabisa, alafu nikuduke sindano.
Ai, siwezi kubali.
Mtu wangu unaiteremsha mpaka hapa hivi na umeangalia nyuma. Unajua maperverts ni wengi. Just in case.
Huwezi jua kutaendaje. Mi sijui huu Bill Gates, sijui kwa nini aliingililia. Si, I mean mtu akipata pesa nyingi I think yeye hufanya hizi vitu. Si ni philanthropy?
Hizi philanthropy.
Kwanza unaona ameitwa nchi ingine.
Na hiyo ndio tulikuwa nataka kuuliza.
Yeah.
Unaweza kuwa arrested, unaweza kuwa tried in another country kama wewe si citizen. Because sasa unajua hizi ni masheria zingine za dunia tulikuwa hatujui, mzee. Naweza kuwa nimechill hapa nisikie naitwa Greece. Buda, eh?
I think so, si inategemea pia. Yani
Because Netherlands wanasema wasi wao walidedi. Their population.
si ndio saa itabika uko involved, si itabidi utaitwa tu yani. Mtu akikosea hata I think mtu akikosea na ako nchi ingine si mpaka akam akikosea watu wa hiyo nchi.
Basi aende. Mimi naona aende because as long as wamemuita hivyo, wamesha make decision. Akifika huko, mzee, sioni akitoka.
Aya. Ah, waambia ni Bill Gates.
Sioni akitoka.
Bana, huyu jamaa hakuna mahali hawezi toka. Huyu jamaa ile pesa yako naye. Si atazima mashine zote kwa hii watu wameogopanga sana.
Wale ndio ma rednecks original. Ai.
Ai.
Lakini ni vizuri vile wamemtishia. Unajua sisi kama Africans hata tukikufa na vaccine hatuwezi summon.
William H. Hatuna hiyo nguvu ya kuita wa jamaa.
CJ Comey haezi sema, "Bill Gates, do you remember what you did to Kenyans?
Hawezi sema nani?
We are giving you 4 days.
Ai.
Avail yourself at JKIA."
And talk to inspector.
Sisi hatuna hiyo hatuna hiyo uwezo.
Hatuna, hey.
In fact hata anaweza cheka. Hatuna hiyo uwezo.
Hai.